Tunachokiongelea hapa au kilichotuleta hapa ni juu ya athari zinazotokana na mto wetu wa Msimbazi ambazo sasa zimekuwa ni tishio kwa wakazi wa eneo lote la mtaa huu wa Migombani, jirani zetu wa Mogo na majirani wengi wa mitaa yaliyo juu ya mto na chini ya eneo la Migombani kuelekea Kigogo mpaka Msimbazi, Morogoro Road mpaka baharini. Nini kimetokea katika siku hizi au miaka hii ya karibuni? Ni kwamba mto Msimbazi ambao hapo awali ulikuwa unapitisha maji na maeneo ya makazi yalikuwepo na watu walikuwa wakiishi nao vizuri, sasa umegeuka, umekuwa ni tishio kwa usalama wa watu na mali zao. Kwa nini? Mto umebadilisha tabia. Umekuwa kila mvua zinaponyesha umeongeza kasi ya maji na hivyo kuchukua mchanga ulio pembezoni ya mto na kuufanya mto kuchimbika kwenda kuongeza kina na hapo hapo kupanuka kuongeza upana. Mto uliokuwa na mita kama 10 sasa hivi kuna maeneo yamefika mita 40, 50 na mpaka maeneo ya karibu na daraja la Msimbazi mto unaweza ukatembea mpaka upana wa mita 300 mpaka 500. Huko unakopanukia ndiko ambako ni makazi kuliko kuwa makazi au kunaendelea kuwa makazi ya watu hivi leo. Na kwa kuwa unaongeza kina na upana, ina maana nyumba za watu haziko salama. Kuna idadi kadhaa ya nyumba za watu zimekwisha chukuliwa na watu waliokuwa na nyumba kugeuka kuwa wapangaji. Sio nyumba tu, pia daraja letu lilikuwa linaitwa daraja la jeshi ambalo lilikuwa linaunganisha kati ya kitongoji cha Mogo na kitongoji cha Migombani, ambao ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu, kwa sababu kituo chetu cha polisi kiko Stakishari, na pia hospitali zetu ziko upande wa Migombani na shule nyingi ziko Migombani, na tulikuwa watoto wetu, wananchi wetu walikuwa wakivuka kupitia daraja hilo. Sasa hivi hawana mahali pa kuvuka na hawana huduma, hawawezi wakazifikia huduma za msingi za kijamii kama kituo cha polisi, hospitali na shule. Na matokeo haya sasa yamekuwa ni moja ya hatari au athari kwa wananchi. Mbali na kuongeza kina mto, sio kusema kwamba umesimama hapo ulipo, ni kwamba kila mwaka kina kinaongezeka na upana unaongezeka. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la mto kuna kingo wa mto, kuna maeneo ukingo unafikia mita 30. Ina maana nyumba iliyo juu ya usawa wa ardhi iko juu kwa mita 30 mpaka kwenye level ya maji ilipo, jambo ambalo ni hatari kwa wakazi wa jirani ambao bado hawajafikiwa. Korongo lile mtu akiangukia, hamna haja hata ya kwenda kumzika, mnamtupia sanda huko huko, basi inakuwa imeisha. Kingo hizo zimekuwa hatari kwa watoto, hatari kwa wanyama, pia hatari kwa shughuli za kibinadamu za kawaida ambazo watu walikuwa wanatembeleana kutoka mtaa wa Migombani kwenda mtaa wa Mogo. Sasa hawawezi kwa sababu njia haipitiki, ina kingo yenye kina cha mita 30, 20 au 10. Jambo hili kama wakazi wa Migombani tulilifanyia kazi kama wakazi, tulikutana tukaitisha kikao, tukawa na vikao na tuna kumbukumbu za vikao kwamba tuliazimia tufanye tunaloweza, huku tukiiarifu serikali yetu kwamba jamani, huku wananchi tunaathirika. Na kufuatia vikao hivyo tuliweza kukubaliana kwamba tuweke mifuko ya mchanga. Haikusaidia, mto una nguvu, unabeba mfuko wa tani 2 za mchanga na unapelekwa mpaka baharini. Tumejaribu kuwaomba ndugu zetu, tukashirikiana na jirani wa Mogo, tukaomba kampuni moja ya Ya uchukuaji wa mchanga isaidie kurejesha mto kwenye mstari, kuondoa hapo ulipo ili usiendelee kuathiri maeneo ya makazi. Lakini juhudi hiyo pamoja kwamba waliifanya, waliondoa mchanga maeneo yaliyojaa yaliyosababisha mto kuhama ili mto unyooshe njia tuliyoipendekeza, lakini kasi ya maji na ubebaji wa mchanga yamevuruga kila kitu na maeneo mengine yameongezeka kuchukuliwa. Tulichojifunza ambacho tunakipendekeza sasa kwa serikali yetu ni kwamba tumeangalia tabia ya mto kabla ya daraja kama daraja la Kinyerezi, na tabia ya mto kabla ya daraja la Kigogo, na tabia ya mto kabla ya daraja la Mandela. Ni kwamba palipo na daraja, mmomonyoko wa udongo upande wa juu ya mto unakuwa sio mkubwa sana. Ina maana daraja linakuwa ni kikwazo cha mmomonyoko kuendelea. Na hilo limeonekana hata watafiti ambao wametafiti waliopewa kazi na Benki ya Dunia na kuandika ripoti hii hapa, wameeleza humu ndani kwamba mto huu una kasi kubwa sana inayotokana na mteremko umeongezeka kutoka milima ya Kisarawe mpaka kufika daraja la Kigogo. Mteremko huu umebadilika, umeongezeka kufikia mita 4 kwa kilomita. Ina maana kwamba ndani ya kilomita moja kuna slope ya mita 4, upande wa juu mita 4 na upande wa chini mita 0. Kwa hiyo hapo unaweza kuona slope ni kali mno. Inaweza ikabeba gari kama mto wakati wa mvua, gari zima linabebwa na linafikishwa baharini bila kusimama. Kwa kasi hiyo tumeona madaraja yale yamekuwa kikwazo cha kuchukua mchanga. Tunachopendekeza kujenga vikinga mchanga vya mfano wa daraja la Kinyerezi, Kigogo na Mandela, ili mchanga unaobebwa kutoka kwenye makazi na kingo za mto upunguzwe na ushikiliwe maeneo hayo hayo ambako mto unapita. Na kwa kufanya hivyo, kina cha mto hakitaendelea kuongezeka na kingo za mto zitabaki hapo zilipo, huku tukiendelea kutafuta suluhisho jingine. Tumeona ujenzi wa daraja la Kigogo ulipojengwa ulijengewa na kingo za kutumia gabions na mawe pembeni eneo la Kiembe Sambusa, na kwa kufanya hivyo wananchi wote wakazi wa katikati ya Kigogo na Morogoro Road Bridge hawana tatizo la mmomonyoko kwa sababu maeneo yao yale yamejengewa kingo. Tunaomba serikali yetu kufu sikivu itujengee kingo sio ndefu sana kufikia mita 30, hata kama zikiwa za mwinuko wa mita 2, kwa sababu huu mto haujawahi kujaa kufikia zaidi ya mita 2 kwenda juu. Kwa hiyo eneo lile ambalo maji yanapita liwe limewekewa kingo za kuzuia mmomonyoko wa udongo kutoka kwenye kingo zake, na hizo kingo zijengwe kwa mawe na gabions, zikiambatana na kujenga vikinga maji, vikinga mchanga. Katika hatua humo kwenye ripoti wameelekeza kila baada ya mita 5 waweke kizuizi cha mchanga, kudaka mchanga kidogo kidogo, na kwa kufanya hivyo mteremko wa mto utabadilika. Badala ya kuwa mita 4 kwa kilomita 1 unaweza ukashuka ikawa labda mita 3 mpaka 2 mpaka kurudi kuwa ni eneo salama kwa kutuamanisha mchanga. Mteremko huu unabadilika unapofika daraja la kuanzia daraja la Msimbazi, unabadilika na unafanya huko mbele kuwa ni deposition zone ambako hakuna mchanga unaobebwa, badala yake mchanga unarundikwa. Na matokeo hayo ndiyo yamewafanya mradi wa Benki ya Dunia uliofadhili ujenzi wa kituo cha BRT kuwa katika hatari kila siku, kwa sababu mchanga unapojaa daraja la Msimbazi ndio unafanya maji kufurika maeneo yote ya Kigogo na eneo la mradi wa BRT. Kwa hiyo kwa ripoti hii Benki ya Dunia imeona kwamba itafute jinsi ya kuondoa, kuzuia mchanga usije daraja lile, lakini sisi tukawaambia hakuna solution au suluhisho litakalofanyika kwenye eneo la Msimbazi, kwenye daraja la Morogoro bila kuanzia maeneo haya ya Migombani, maeneo ya Kinyerezi na huko Mongola Ndege ambako mchanga ndiko unakotoka. Kama tukizuia mchanga unakotoka, ina maana kwamba tutakuwa tumefanikiwa kuzuia mchanga unakojaa ambako ni madaraja yetu. Nafikiri hilo likifanyika kwa wakati huu itatusaidia sisi wananchi kuweza kuondokana na adha ya kuhama kila siku. Na mwisho tuelewe kwamba sisi ni wananchi wachache wa Migombani na Wamogo ambao wanaweza kuwa na changamoto hii. Tumeongea kwa sauti leo, lakini kilio hiki ni cha jiji zima, mito yote ina athari hizi. Na kama suluhisho ni kwamba hameni karibu na mito, basi wananchi wote wa Dar es Salaam tuhame, kwa maana mto kila kukicha unaendelea kupanuka. Kwa hiyo suluhisho la kuhama sio suluhisho endelevu. Mito yote katika nchi zote za dunia hii inapita kwenye miji na wananchi hawahami. Na nini wanafanya? Wanajengea kingo imara zinazoweza kustahimili mito ile na mafuriko ya mito hiyo, na kufanya eneo hilo la mji linakuwa zuri kwa makazi na maji kupita pasipo mmoja kuathiri mwingine. Kwa hiyo wito wetu sisi kama wananchi, tusiambiwe tu tuhame, kwa maana tutahama wote, na huyo anayetuambia tuhame naye atabidi ahame, kwa maana mto utamfuata. Tuambiwe nini suluhisho la mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na mito. Lakini liko changamoto nyingine ambayo tunaomba serikali yetu pia itusikilize, kwamba wananchi kama wananchi hatuelewi na tunahitaji kuelimishwa na kusimamiwa. Kuna shughuli ya uchimbaji wa mchanga unafanywa na wananchi katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kujengea. Huo mchanga wanaochimba, wanasema tunauchimba kwa sababu umeletwa. Kadiri tunapoendelea kuchimba mchanga kwenye bonde la mto, ndivyo tunavyoufanya mto usombe mchanga kutoka maeneo ya juu na kuleta kujaza lile shimo. Hii ripoti humu imesema kwamba uchotaji wa mchanga na hata unaofanyika kufungua daraja wanasababisha mto uendelee kuleta mchanga mwingine mwaka unaofuata. Kwa hiyo suluhisho la swala hili kwamba wananchi waelimishwe, wasimamiwe. Swala la kuchimba mchanga mtoni ni kiama, yani tunajitengenezea athari sisi wenyewe. Mto uachwe ujaze mchanga wake, na usipochimbwa mwaka huu, mwakani utajaza juu yake. Kwa hiyo mteremko utapungua, kutakuwa na ukusanyaji wa mchanga badala ya uondoaji wa mchanga. Jingine ambalo limeonekana kwenye taarifa hii ni uoto wa asili kuondoka maeneo ya Kisarawe, kwamba huko nyasi zimeondoka, misitu imeondoka na mashamba yameongezeka na makazi yameongezeka. Hicho kinasababisha mvua zinazonyesha badala ya kuingia ardhini zinashuka tu zikianguka kwenye ardhi iliyo wazi, zinakimbia, maji yanakimbia kwenye usawa wa ardhi kwenda kwenye makorongo, na hivyo maji yanakuwa mengi yanakwenda kwenye usawa wa ardhi na kupita kwenye makorongo kuliko yanayozama. Suluhisho wanasema tuwe na usimamizi sahihi wa utunzaji wa ardhi, matumizi ya ardhi, mipango miji na maeneo ya uoto wa asili yahifadhiwe ili yatunze huo, yazuie kasi ya maji kutiririka katika mito na mabonde. Hiyo itasaidia kwenye maeneo hayo ambayo yanayotoka vyanzo vya mto huu Msimbazi na mito mingine katika eneo hili. Nafikiri haya ni machache ambayo tunaweza tukayafikishia ujumbe ili serikali yetu isikivu, itusikie, itusaidie, ili kwanza ituondolee mmomonyoko, zuie mmomonyoko, iturejeshee daraja letu, na hilo daraja litakuwa ni msaada mojawapo wa kufanya eneo hili liwe wakazi wa vijiji, vitongoji viwili waweze kukutana na kutembeleana na kuweza kupata huduma za kijamii, na pia makazi yawe salama na endelevu. Asante sana.
Huu mto umechukua nyumba nyingi sana, umechukua nyumba zetu nyingi sana hapa. Watu walikuwa na makazi yao ya kudumu, walijenga nyumba za maana kabisa, lakini nyumba zimeondoka na maji, zimeondoka taratibu, kana kwamba vile, yani kama ndoto vile. Hatukutarajia. Tulivyokuwa tunafika hapa sisi wenyewe tuliona kwamba kuna mlima, Yaani kuna mlima mbele yetu. Kwa hiyo nyumba zisingeweza kuondoka na maji. Lakini jinsi mvua inavyokuja, inaweza ikanyesha huko juu Kisarawe huko, lakini ikaleta maji mengi sana, mnakuta tu liudongo limlima linadondoka kama mkate, linadondoka linadondoka pamoja na mvua na nyumba. Kwa hiyo huu mto huu yani uko tu kama korona ilivyo sasa hivi, inakuondolea mali bila kujiandaa, yani bila kutarajia kwamba kesho na mimi naondoka. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tuna imani nayo, ni sikivu, ni serikali ya wanyonge, na sisi tunalia hapa kama watu ambao tumekuwa wanyonge sasa. Maana ukiondokewa na nyumba ni kwamba umekuwa mnyonge, huna pa kukuhifadhi tena. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba serikali yetu sikivu itasikia kilio chetu, itasikia kilio chetu kwamba waweze kufanya utaratibu wa kutujengea mto huu na daraja pia. Kwa hiyo nategemea kwamba maoni yangu yatawafikia huko wakubwa, watuangalie kwamba tuna kilio kikubwa. Nyumba zetu zinaondoka, tuna familia hapa, wengine wamezaliwa hapa, lakini jinsi mto ulivyoanza kutoa madhara, hatuna matumaini tena ya kuishi. Tunakuwa wakimbizi ndani ya nchi yetu. Lakini kwa nguvu ya serikali tunalia na tunaomba itusikie sisi wananchi wake. Sisi ni Watanzania, tunategemea serikali yetu kutusaidia na rais wetu kutusaidia.
Naitwa Atanasi Rupia. Hii ni nyumba yangu kama unavyoiona, na hapa ndipo ninapoishi. Huu mto kikubwa zaidi naweza kusema kwamba mwanzoni wakati tunakuja haya maji yalikuwa mwelekeo wake ni kwamba yanakuja kule mbele yana flow tu, lakini kwa mwaka huu kuanzia mwaka jana maji yametengenezewa miundombinu toka kule kwa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo maji yakawa yameelekezwa yapite sehemu moja. Sasa madhara yake ndo haya ambaye maji yanakuja kama mimi huku na huku, yakifika pale mbele kuna sehemu yanagawanyika, yanapita huku nyuma na huku. Kwa hiyo mimi ameniathiri huku na huku. Bahati nzuri hatuna kifo wala majeruhi, jambo la kumshukuru Mungu. Serikali inatakiwa itambue kwa sababu sisi ndo wananchi wake na ndo wapiga kura. Kwa hiyo pale inapotokea janga kama hili ni sehemu ya kuwasaidia wananchi, ambapo wananchi wao wanaweza kujisaidia kwa uwezo wao. Kwa hiyo
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.